Mambo yanaendelea kuwa mazuri zaidi kwa upande wa Young Africans mara hapo jana kuweza kucheza mchezo wa kwanza wa kirafiki wa ushindani, mchezo wa kiushindani kunako michuano ambayo wameweza kualikwa Young Africans huko Toyota Cup South Africa. Lakini kubwa zaidi, Ali Shabani Kamwe amefunguka nini hasa kinaendelea hivi sasa kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans huko South Africa, na ameweka wazi mazoezi yanaendelea, lakini kocha Gamondi ameamua kufanya mazoezi kwa kugawa wachezaji wale ambao walicheza kunako mchezo wa hapo jana dhidi ya Augsburg na wale wachezaji ambao hawakucheza kunako huo mchezo. Hivyo mazoezi yamefanyika kwa pande zote mbili, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na maendeleo ya mchezaji mpya wa Young Africans ambaye alisajiliwa, Chadrack Boka, ambaye alipata majeraha hapo jana katika mchezo dhidi ya Augsburg, lakini Ali Shabani Kamwe ameweka wazi nini hasa kinaendelea kwa upande wake na ni vipimo ambavyo wanavisubiri vya MRI ambavyo vitaenda kuzungumza na kutoa majibu ni kiasi gani ameweza kuumia mchezaji Boka, ili kujua atakaa muda gani nje ya mchezo na kujua zaidi nini hasa kinaendelea kwa kuhusu jeraha lake hilo. Ali Shabani Kamwe ameweka wazi, majibu yakipatikana yatawekwa wazi nini hasa kinaendelea kuhusiana na mchezaji huyo. Zaidi, wananchi Young Africans wapo katika maandalizi ya mechi mbili ambazo wanategemea tena kuzipiga dhidi ya TS Galaxy, lakini mechi dhidi ya Kaizer Chiefs ambayo utakuwa ni mchezo wa mwisho, na watarejea Dar es Salaam tarehe 30. Itakuwa ni ziara yao nzuri ya pre-season ambayo wanaendelea kujiweka vyema zaidi kuelekea msimu unaokuja, msimu wa 2024 2025. Katika mchezo wa kwanza mambo mazuri yamekwisha kuonekana kwa upande wake, kwa upande wao Young Africans, hivyo inasubiriwa michezo inayofuata nini hasa kitaenda kutokea kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans. Asante kwa kuichagua Mtanange TV. Maoni yako ni muhimu kwa haya ambayo tunayazungumza, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kuwa mwanafamilia wa Mtanange TV kwa kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.